Zanguni nataka nitoe kalima. Mimi kufanya hafla hii ilikuwa sitaki, wala ilikuwa sio nia yangu, lakini wako shekhe na mishimu wameniomba hivi, sitaki kutaja jina lao, nimekataa mpaka wanatumia aya waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, lakini ilikuwa sitaki, lakini Allah Taala amepanga hivi. Tuombe Allah atupe ikhlasi na sifa hapa matumia kwa shekhe. Mimi sio shekhe, mimi mwanafunzi bado. Na hapa makamu hii nakumbuka mara nyingi kauli Abu Bakr radhiallahu anhu, Allahumma ij'alni khayra ma yadhunnun, Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waj'alni khayra ma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Tuombe Allah atupe ikhlasi, na tuna pungufu, Mungu ashahidi. Ahli salaf anasema kama wallahi ni dhambi ina harufu, anasema hawezi, inawezekana wanafunzi wangu hawezi kukaribia kwangu mimi. Na mimi kweli kama ni dhambi ya harufu, wanafunzi hawa hawezi kuja kusoma kwangu, watakimbia mlangoni hapa mpaka kufika kwangu, wanasikia harufu yangu inanuka. Lakini Mungu atustiri, hatuna ilmu, hatuna ukamilifu, lakini na tunapenda sana tufanye udilifu. Msimamo wangu mimi silazimishi mtu, lakini lazima nimheshimu wewe msimamo wako masala ya dini ambayo khilafu ipo. Natoa mfano mmoja, shekhe, mashekhe nisameheni, Kiswahili imekaa, network imekaa vizuri sasa hivi. Kaja mtu kwa mufassir al-ahlam, kamwambia mimi nimeota meno inaanguka katika ndoto. Kamwambia wewe utakufa. Mama akashtuka maskini, kapata homa, kapata jasho. Ya mmoja wana mbona leo una huzuni? Sasa bana, mtu fulani, sheikh fulani kaniambia mimi nakufa kwa ile ndoto fulani. Akasema mimi nakwambia ule shekhe, lakini nitakutuma kwa shekhe mwingine. Nenda kwa shekhe fulani, Muhammad ibn Sirin, tabi'i al-ma'ruf, tabi'i tabi'i al-ma'ruf, tabi'i al-ma'ruf. Asema hii ndoto ni bishara. Bishara kwako. Kivipi? Ndoto hii inaonyesha Mungu atakupa umri mrefu hata takunu wewe mtu wa mwisho katika familia yako kufa. Ma huwa al-farq? Sheikh Muharram, ma huwa al-farq? Huwa nafsuhu, lakini al-uslub. Huyu anasema wewe Mungu atakupa umri mrefu sana, Sheikh Muharram Idris, nasikia vizuri? Lakini itakuwa wewe mwisho watu wako kufa. Huyu akasema wewe utakufa. Hey, watu wako wote utakufa. Yeye, watu wako wote utakufa. Kamshtua wewe, familia yangu wote wakufa na baki mimi. Ni hatari. Mauti haki, lakini hii inahuzunisha nafsi. Huyu anasema hapana, Allah sayutika umru tawil. Baka utakuwa wewe akhiru ahlika mautan. Hivi uslubu yetu tutaka tujenge, usilazimishe watu katika msimamo wako. Na masala khilafia nimefundisha wanafunzi wengi sana, na inshallah washekhe tamtuma listi kila moja. Sio kusudi washekhe mimi namfundisha, washekhe wanajua, ila mimi nataka washekhe kama wana kosa arakibishe. Kana hakuna mtu amekamilika, sikudanganya mtu. Hakuna mtu asema mimi najua kila kitu. Kwa mimi najua kila kitu, huyu ni hana kitu. Na wanafunzi wangu na nasaha, fanyeni ikhlasi, tuendelee katika ilmu. Na hao unaona washekhe ni wanafunzi wangu wote imam msikiti. Yuko mwanafunzi anatoka kila siku, anatoka katika Chalinze kuja kusoma. Naam, yuko wanafunzi anatoka watatu wanne kutoka Zanzibar kila Jumaa Jumamosi. Naam. Yuko wanafunzi anatoka Dar es Salaam Zoo, Mbunju, mbali wanatoka wanafunzi kusoma ilmu, na wengi na imam masajid, na kila mmoja tumjengee msikiti sehemu yake, ili kitu amesoma. Sharti mimi nakupa msikiti mpaka usome kwangu au usome katika shekhi nyingine. Mimi sio wewe unafundisha watu huna ilmu, hii sio sahihi. Sasa nataka nitoe hivi na tuombe Mungu atusamehe. Wa اعتذر للمشايخ الدكاتره طبعا زي تعريفه دكتور عميد الكليه، كليه القرآن katika chini ya taasisi Al-Baraka, ni daktari kutoka Sudani, Daktari Muhammad Al-Buraiki min al-Yaman, inshallah na doktora fi hadith na nini. Sheikh Ahmed, Daktari Ahmed Jabo huyu متخصص katika firaq wa aqwal alfiraq. نحن اليوم ظلمناكم، لكن إن شاء الله لا يحرمكم أجر الحضور والاستماع، والوقت لا يسعفنا أن نعطيكم وقتا، لكن حضوركم يشرفنا ويشرف جميع المشايخ. هذا، وأشكر ابن أخينا الشيخ عارف بن يوسف، وفي سفر لكن أرسل ابنه، ونشكر الأخ عبد الله أبو عامر بن إسحاق أبو شرينك، الشيخ أمين، وأخي شيخنا الفاضل جمعة بولي، أنا كنت ما أعرفه، ومن لا يعرفك يجهلك، اعذرني يا شيخي. وكثير من المشايخ أشكركم كلا باسمه، ونسأل الله سبحانه يجعلنا وإياكم مفتاحا للخير مغلاقا للشر. وأشكر رئيس الجالية اليمنية الشيخ حسن العقربي، والشيخ عباس رمضان، أشكر سانا، الشيخ محرم، الشيخ عبد الله، كلكم، الشيخ عبد الله نداوغا، الجميع لكم في قلبي حبا وتعظيما. نسأل الله يجمعنا في دار كرامته إخوانا على سرر المتقابلين. والآن نبدأ نوزع الجوائز. يا إخوان، الطلاب تقريبا 49 إلى 50 طالب، أنا بدأت ب70 أو 75 طالب. فالاختبار اللي عملته، امتحان nimefanya safari tofauti kama mmesema. Kiswahili yangu iko vizuri, niko Temeke hapa. Kila mwanafunzi anamwambia chagua wewe mada unataka, nimeomba wiki mbili aje atoe mbele yangu na wanarekodi mada nne. Lakini sharti yangu ilikuwa dakika 10 asivuke. Mujaz mafhum bilughatika, kama anasema Sheikh wetu lugha ya Kidengereko, ذكروني بالشيخ اللي في الفرقان، شيخ رحمة الله عليه اللي كان يخطب هنا في يوم العيد، Sheikh Mnenge rahmatullah alayh, anasema lugha ya Kidengereko. Mimi nimeshika kule kule nimenasa. Sasa wote wameshiriki, wengine washiriki mada moja, mada mbili, hajajiandaa, hao tunaomba shahada ya musharaka, hajamaliza mada nne, lakini umemaliza mada nne wako 18. Mimi nimetoa ahadi namba zawadi watu ambayo washapata daraja yao kuanzia 90, 4 mawat 25%, 25%, 100 ni namba watu 90. Nafikiri 90 imevuka ni wa sita tu, lakini 18 umetimia na umefaulu wote. Na hao ambao tuomba musharaka, wengine ilikuwa safari, wengine kama Sheikh Abdallah alikuwa na nani mashghul au kadha, hao tamba musharaka tu, lakini bado mimi tumeshafunga halaka 15 Shawwal, tunafungua na mdai bado na mdai niko pale bado namsubiri, kama amemaliza mada moja mada tatu namsubiri. Kwa nini nimefanya hivi ndugu zanguni wa Sheikh wangu? Faida mbili au faida nne. Ya kwanza nione wanafunzi katika lugha ya Kiarabu nimfundishe, je, umeelewa? Alafu nifundishe al-ijazu, nifundishe ile mada tusil mada biijaz wa bimafhumia wadhiha. Tatu, merekodi yote ile wa TV wote watapata darsa ya kumi, maana kila mmoja mmoja ongea المرأة الحامل هل يجوز أن تزوج الحامل من الزنا، الرضاع، الظهار، mada yote tumetaja mada التوقف في مصير أبوي النبي صلى الله عليه وسلم، tumetaja khilafu, umetoa tarjih kwangu mimi nisimama semi hivi wala hivi. Sasa mada hii البيوع الكذا الكذا, kila mmoja ameongea mada tofauti. Hal الرسول والدنا، kufu aman qala la ilaha illa Allah, yuko bahthi. Sasa hii kila mmoja ameongea mada, yani wewe 18 piga mara 4, nafikiri 72 mada ipo. Ile watu awabe kitu ya kurekodi muwathaq, alafu yuko lujna anatarjum vitabu na wao watabata nyepesi, kila mtu anaandika Kiswahili anachapisha analeta. Fa idha ikhtarna madda ajada fiha natba'uha thumma takun kutayib au kitab. Nimechukua hivi alhamdulillah, tume leo halaka yangu namfunga mpaka nafungua tarehe 15 Shawwal insha Allah. Wa ashkurukum ala alhudhur wal insat, wa nasal Allah ta'ala yaj'alna wa iyyakum hudat almahdiyin. والآن نرحب بالشيخ سليمان، تفضل.
كل الشكر والتقدير لفضيلة الشيخ الشريف عبد القادر الأهدل. والآن لحظة التكريم، لحظة التجويد، اللحظة التي ينتظرها الكل، والكل فائزون بإذن الله تبارك وتعالى، الذي حضر والذي سمع والذي كلنا فائزون بإذن الله بالأجر، ونسأل الله القبول. مولد حسين مشاكا، وحصل على مجموع معدل 90%. استلم بالشهادة إلى جانب الشيخ وسيلة. شوف الكاميرا هناك. نعم، الفائز في المركز الرابع في هذا المستوى في هذه الحلقة العلمية هو هاشم عبد القادر الأهدل، وحصل على مجموع 93%. هاشم عبد القادر الأهدل. الحاصل في المركز الثالث في هذه الحلقة شعبان إبراهيم عثمان، وحصل على مجموع 94%. تفضل. نعم، الفائز في المركز الثاني هو عبد الله عبد القادر الأهدل، وحصل على مجموع 97%. حصل على معدل مجموعه 97%. نعم، من بقي؟ المركز الأول. شو رأيكم نأجله غدا عشان نرجع ثاني ونسمع الكلمات الطيبة منكم. الفائز في المركز الأول في حلقة الشيخ الشريف عبد القادر الأهدل هو وينجي محمد وينجي. إن شاء الله الاسم يكون صحيح النطق. وينجي. أوكي، وينجي محمد وينجي. والنسبة 98%، حصل 98%. هناك متفوق آخر خاص، هو كان يحضر الدروس بمنطقة مختلفة وتفوق خاص بموضوع الرقية الشرعية، ونريد أن نعطيه شهادة التفوق أيضا، وهو اسمه سعود علي سعود. نعم، الآن هؤلاء الخمسة المتفوقون، والآن من نجحوا على هذا الاختبار وعلى هذا المستوى وعلى هذا الفصل، سميها ما تكون. ندعو عمر حسين موسى، حصل على مجموع 87% من زنجبار. العلم يؤتى، فنشكره على حرصه وتفانيه أن يحضر هذه الدروس المكثفة. ندعو سعيد علي إندوبي، إن شاء الله يكون الاسم صحيح، ليستلم شهادة النجاح. ندعو نور الدين علي مهينة. ندعو سليمان رمضان شاندي. ندعو شعبان جابر. ندعو حسن علي، حسن علي الخط.
Mama Babgari.
ندعو عوض حسين سورو حسن، عوض حسن. ندعو عبد الله عبد الرحمن مساوي مساوى. ندعو بشير شعبان دولي. أدعو آل شيبة حسن سورو آل شبيه.
Endelea kugawa.
أدعو سعيد سالم تنبالة. أدعو عمر سليمان. ترتيبي طيب، عمر سليمان
Mole.
موليل. أوكي.
Mama.
ندعو إبراهيم جمعة ستينجو.
Taja wawili wawili wajiandae basi.
ندعو أحمد قاسم كجنجوس. ورطوني أنتم.
Imam.
أحمد معلم غلام.
Aligusi. Hiyo.
ويس حامد راشد.
Mwamba.
أمير شريف منقابي.
Lakini anasoma.
شعيب سالم عثمان. حمزة رمضان يحيى. سرعوا شوي.
Ali Uthman Khamis, Mahmud Sito Khamis, Sabto Khamis, Mbaye Muhammad Mbaye, Shawal Ali Masati, Ubaid Shaban Magambo, Mas'ud Isa Khatib,
Naomba tupe baraka.
Abdul Samad Hassan Ali, Salih Abid Salih, Salih Ubaid Salih, Mi'raj Khalid, Muharram Bakar, Muhainadi, Mahindi, شو هالاسم؟ سعيد عيسى، حافظ محمد عمر، رمضان عثمان يوسف، عبد الرزاق أحمد منصوري،
Zanzibar bana.
رمضان عيد،
رمضان عبيد
طه عمر سالم، عيد حسين مولد،
عمر مريش
عمر مريشو.
ميونغ
Masawi Kigoma hiyo.
نعم، حيا الله مشايخنا، وإلى هنا وصلنا إلى ختام هذا العرس العلمي المبارك، وإن شاء الله نختتم بالصلاة ونصلي الظهر معا إن شاء الله. وبارك الله فيكم، والسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته، وهنيئا لكم جميعا.